Ajali mbaya ambayo imeua watu wengi ikiwa ni pamoja na kupoteza mali. Nataka niwahakikishie kwamba tumewaona madaktari wamefanya kazi kubwa na wauguzi, hali za majeruhi wanaendelea vizuri. Kwa hiyo nataka niwaondolee hofu kwamba wale majeruhi watasalimika. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais amenituma mimi na mwenzangu kwa lugha ya kuguswa sana na ajali hii, kwa lugha ya kukerwa sana na ajali ambazo zinaendelea kutokea. Kinataka niwaambie kwamba ajali hizi jeshi la polisi wamejitahidi sana kupunguza ajali. Tunazo takwimu miaka kwa miaka, miezi kwa miezi, ajali za barabarani zimeendelea kupungua. Lakini ni kwa bahati mbaya kwamba bado ziko ajali ambazo zinatokea kwa mlipuko, na ajali hizi zinapotokea zinachukua maisha ya watu wengi, ikiwa ni pamoja na kuharibu mali, na hivyo zinapelekea kufuta kabisa juhudi zote ambazo jeshi la polisi wanakuwa wamezifanya. Lakini nataka niwahakikishie Mheshimiwa Rais yuko pamoja na ninyi katika ajali hii, na ndiyo maana alisema kwamba amechoshwa kila wakati mkono wake kuandika barua za salamu za rambirambi, ikiwa ni pamoja na kuwapa pole majeruhi. Amechoshwa na jambo hilo. Sasa ameniteua mimi ili nihakikishe uchovu ambao ameupata katika kutoa salamu za rambirambi ninampumzisha ili aweze kufanya shughuli zingine za kuwatumikia Watanzania. Ni kielelezo kwamba wizara mbili hizi ndizo zinahusika na kuhakikisha kwamba ajali barabarani hazitokei, na ndiyo maana yeye amesema ya upande wake ambayo anayaanza, na mimi yale ambayo yananihusu nataka niwahakikishie, nataka niyaelekeze Tanzania nzima nikiwa hapa Iwambi, Mbalizi, Mbeya, na nitakwenda kutoa maelekezo ambayo yatadhibiti ajali za barabarani zisitokee tena kwa nchi nzima, kwa sababu ajali hizi zinatokea nchi nzima, lakini nitazizungumzia hatua hizi nikiwa hapa Mbeya. Na baada ya kuwa tumemaliza ukagua eneo la tukio, kuwapa pole wagonjwa, nitakwenda sasa kukutana na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mbeya pamoja na baraza la usalama barabarani la mkoa wa Mbeya. Na baada ya hapo nitaongea na waandishi wa habari ili niwaeleze tokea. Kwa hiyo nitakwenda kutoa maelekezo na hatua ambazo zitachukuliwa ili Watanzania wasiendelee kupoteza maisha yao pamoja na mali. Lakini nataka niwahakikishie, pamoja na kwamba na kwenda saa 7 kutoa msimamo wa serikali juu ya kudhibiti ajali hizi, lakini nataka niwaambie kwamba wale wote ambao ni wamiliki wa magari ambayo wanayatembeza barabarani yakiwa mabovu, madereva wote ambao wanaendesha magari kwa uzembe, wengine wakiwa walevi, wengine wakiwa hawana leseni zinazowaruhusu kuendesha magari hayo, maaskari wetu polisi na hasa wa usalama barabarani ambao wanazembea kudhibiti ajali hizi zisitokee, na wananchi wenzetu ambao wanawachochea madereva kuendesha mwendo kasi, nataka niwahakikishie Watanzania siku zao si nyingi zinahesabika. Siku zao si nyingi zinahesabika. Na tayari dawa yao Mheshimiwa Magufuli aliichemsha Jumatatu pale Ikulu, ambayo ni mimi.